Wanahabari, tunakutana hapa katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo ikiwa ni siku 35 tangu tumekutana mara ya mwisho hapa tarehe 3 Agosti mwaka huu na kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na nchi yetu. Leo tumekutana hapa pia kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo sisi kama Watanzania yametugusa, ambayo yametokea ama nchini kwetu au katika sehemu yoyote nyingine duniani. Ndugu wanahabari, mnakumbuka kwamba hivi karibuni waziri anayehusika na masuala ya TAMISEMI Suleiman Jafo alitangaza rasmi mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliopangwa kufanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu. Bila shaka mnakumbuka pia kwamba tarehe 26 Agosti serikali ilitangaza kanuni za uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji kupitia matangazo ya GN namba 371, GN namba 372, GN 373 na GN 374. Ndugu wanahabari, bila shaka mnakumbuka pia kwamba Jumatatu Septemba 2 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliwaita watendaji wa kata zote nchini Ikulu Dar es Salaam na kuongea nao. Bila shaka mnafahamu kwamba sehemu kubwa ya mazungumzo aliyoongea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji hao wa kata yalikuwa ni mazungumzo ya siri ambayo hata nyinyi wanahabari hamkupaswa kuyajua. Chama cha Wananchi CUF hakina tatizo na utaratibu wa rais kuwaita watendaji wa kata na kuongea nao Ikulu. Lakini kwa sababu hili linakuja katika kipindi ambacho tunajiandaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, sisi kama chama limetupa wasiwasi juu ya uadilifu ambao watendaji hawa watakuja kuusimamia katika uchaguzi wa serikali za mtaa utakapofanyika mwezi Novemba tarehe 24. Ndugu wanahabari, nyote ni mashahidi kwamba katika awamu hii wapinzani tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati Chama cha Mapinduzi kikizunguka nchi nzima kufanya mikutano ya hadhara kwa lugha mbalimbali, wakitangaza Mtwara ya kijani, Singida ya kijani. Lakini wakati haya yakifanyika, wanasindikizwa na kulindwa na jeshi la polisi, jeshi hilo hilo ambalo ndilo linalotumika kusambaratisha vikundi au mkusanyiko wa wapinzani wanapokusanyika kwa ajili ya kufanya tukio lolote la kisiasa. Nyote ni mashahidi pia kwamba katika kipindi hiki kumekuwa na ubakwaji wa demokrasia pale palipotokea uchaguzi mdogo katika eneo lolote la nchi hii. Mnakumbuka, mnajua kwamba CCM imepanga utaratibu wa kuwapitisha wagombea wake bila kupingwa kwa kutumia mabavu na harakati za hila ambazo mara nyingi tumekuwa tumekutana nanyi tukizungumza. Mazingira haya yanatupa wasiwasi sisi CUF, Chama cha Wananchi, kwamba je, wito wa rais kuwaita watendaji wa kata Ikulu miezi miwili kabla ya uchaguzi wa serikali za mtaa utawawezesha hawa watendaji wetu kuwa waadilifu katika zoezi hili la uchaguzi na kusimamia demokrasia, au hatimaye watakiuka demokrasia kwa sababu ya kunogewa na chai ya Ikulu? Ndugu wanahabari, pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, CUF Chama cha Wananchi kingependa pia kwa masikitiko makubwa kuzungumzia matukio ya mauaji na udhalilishaji yaliyotokea Afrika Kusini hivi karibuni. Zaidi ya watu 100 wameripotiwa wakipoteza maisha, miongoni mwao wakiwemo zaidi ya Watanzania 20.
Waliopoteza maisha kwa kupigwa, kuteswa na hata kuchomwa moto hadharani. Hayo yakitokea, serikali ya Afrika Kusini chini ya Rais Ramaphosa imekaa kimya. Unyama huu waliofanya Waafrika wenzetu kutufanyia sisi Waafrika wanaotoka katika sehemu mbalimbali ni unyama ambao sisi umetuumiza sana, kwa sababu umefanywa na watu ambao huko nyuma tuliwahi kuwalilia, tuliwahi kuwapigania kwa jasho na damu, na hata kutumia sehemu ya uchumi wetu kwa ajili ya kuwatoa wao katika mapambano au ubeberu na uonevu uliokuwa unafanywa na makaburu. Tunaamini kama rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, angekuwepo leo na kuona yale wanayofanyiwa ndugu zetu katika ardhi ya Afrika Kusini, bila shaka angelia kwa kwikwi na machozi yasiyopigiwa mfano. Leo hii wapo Watanzania wanaolia na kuomboleza kutokana na kupata taarifa za uhakika kwamba ndugu zao wamepoteza maisha ya Afrika Kusini. Lakini wapo pia ambao wanateseka kwa huzuni, hofu na taharuki kwa kuwa hawajui hatima ya ndugu zao waliokimbilia Afrika Kusini katika jitihada za kukimbia umaskini tuliosababishiwa na CCM. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kinasikitika, kinaumia na kuhuzunika pale kinaposhuhudia nchi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ameineemesha kwa madini, gesi, ardhi yenye rutuba, mito, maziwa, bahari na vyanzo vingine vya rasilimali na uchumi, lakini wananchi wake wanakimbia katika nchi yao, wanakimbilia katika maeneo ambayo yanakuwa ni hatarishi kwa maisha yao kwa sababu tu ya umaskini uliokithiri unaosababishwa na Chama cha Mapinduzi kushindwa kutumia rasilimali za nchi hii kwa ajili ya kuleta maendeleo. Inauma na kusikitisha zaidi tunapokumbuka kwamba ni ndani ya wiki tatu tu tangu Watanzania wengine zaidi ya 100 walipopoteza maisha kwa kuteketea kwa moto huko Morogoro, kwa sababu ile ile ya kujaribu kutafuta japo nafuu ya kutwa moja ya hali ngumu ya maisha inayotukabili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azilaze roho za wahanga wote hawa wa matukio yote haya mawili mahali pema peponi. Amin. Ndugu wanahabari, jambo la tatu ambalo tungependa kuliongelea siku ya leo ni lile tulilozungumzia siku ya tarehe 22 Juni mwaka huu, Diamond Jubilee, siku tulipokuwa tunazindua sera yetu mpya ya haki sawa na furaha kwa watu wote. Nyote mnakumbuka kwamba CUF Chama cha Wananchi kimekuwa ni chama cha kwanza kupaza sauti yake hadharani bila uoga kuzungumzia kadhia ya mashehe wa Uamsho ambao wamekuwa wakisota rumande zaidi ya miaka 6 sasa. Jitihada hizi za CUF kuwasemea mashehe wa Uamsho bahati nzuri zimeungwa mkono na vyama mbalimbali. Nanyi ni mashahidi kwamba baada ya CUF kutoa matamko yale yaliyotoa mwezi Juni, vyama vingine vimeongea Buguruni, vimeongea Vingunguti na Zanzibar kuzungumzia kile ambacho kinawasibu wale mashehe ambao sisi tunaamini ni watu muhimu sana katika jamii katika wakati huu, hasa tunapopambana na matatizo ya kimaadili. Aidha, tunaamini kwamba kile ambacho tulikiomba pale Diamond Jubilee, kama ambavyo kilisikiwa na vyama vingine na kikaungwa mkono, basi serikali pia imesikia na tuna imani kwamba italifanyia kazi na mashehe hao wataachiwa na wataungana na familia zao. Ndugu wanahabari, baada ya maelezo haya, CUF Chama cha Wananchi kinapenda kutamka kwa umma wa Tanzania kupitia kwenu kama ifuatavyo. Kwanza, CUF Chama cha Wananchi tunavitaka vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi katika mchakato wa uchaguzi kuanzia kujiandikisha mpaka kupiga kura na hatimaye kutangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, kuhakikisha uchaguzi wa Novemba 24 mwaka huu unakuwa huru na wa haki. Ikumbukwe ngazi ya mtaa au kijiji au kitongoji ni ngazi iliyokuwa jirani mno na mwananchi anayetengeneza jamii. Hivyo Mpango na utaratibu wowote wa kupoka demokrasia, kuhujumu uchaguzi huu unaweza kuliingiza taifa letu katika matatizo na machafuko makubwa. Sisi kama chama cha wananchi CUF hatutokuwa tayari kuona amani hii ikichezelewa kwa wale watakaojaribu kuchezea tukio la kidemokrasia ambalo sisi kwa hiari yetu tuliamua kulifuata na kulitekeleza. Pili, CUF chama cha wananchi tunalitaka jeshi la polisi kuhakikisha linalinda usalama wa watu, wa wapiga kura, vituo vya kura na kulilinda zoezi la demokrasia, kwa maana ya kuhakikisha kwamba anayeshinda katika uchaguzi ndiye anayetangazwa kuwa mshindi. Jitihada zozote za kudhihirisha matashi ya kisiasa kwa askari polisi zenye uelekeo wa kuihujumu demokrasia hazitavumiliwa na chama cha wananchi CUF. Sisi CUF chama cha wananchi tunauchukulia uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji wa mwaka huu kama ni uchaguzi muhimu sana kuliko chaguzi ndogo zilizopita, na tusingependa yeyote atuchukulie poa. Kwa hiyo jeshi la polisi lihakikishe amani na usalama kwenye vituo vya kupiga kura, na CUF ngangari italinda kura zake kwa gharama yoyote halali. CUF chama cha wananchi tunawapa pole wa Tanzania wote waliopoteza ndugu na jamaa huko Afrika Kusini, na tunaishauri serikali yetu idhihirishe kuguswa na kuchukizwa na kile walichofanyiwa Watanzania na hata raia wengine katika tukio lililotokea katika ardhi ya Afrika Kusini. Marehemu wa baba wa taifa alifunga ubalozi wa Israel kwa sababu tu ya mfumo wa kibaguzi ambao Israel ilikuwa ikifanya kwa Wapalestina. Tunaamini njia bora ya kumwenzi baba wa taifa ni pamoja na kuangalia jinsi alivyokuwa akiishi. Kukaa kimya kwa serikali huku ikiomboleza misiba mikubwa mingine ambayo nasi tunaitambua kama ni misiba mikubwa, lakini kutozungumza chochote kwa wale waliopoteza maisha kule Afrika Kusini ni jambo ambalo linatusikitisha, na tunaiomba serikali ipaze sauti na ikiwezekana ipeleke msaada wa usafiri kwa maana ya kuwasafirisha ndugu zetu waliopo Afrika Kusini warudi makwao kama walivyofanya nchi nyingine. CUF chama cha wananchi tunawaomba umma wa Tanzania waache kuziunga mkono sera za udanganyifu na za ujamaa uliofeli, na badala yake watunge mkono katika kutafuta haki sawa na furaha kwa wote kupitia sera ya utajirisho ambayo tunaamini italeta mafanikio hivi karibuni. Mafanikio ya haraka ya kiuchumi watakayoletwa na sera ya utajirisho yatawatuliza vijana wetu hapa nchini, na ndio mwarobaini wa kuwazuia vijana wetu wasikimbilie matukio hatarishi yanayoweza kugharimu uhai wao. Na mwisho, CUF chama cha wananchi tunawashukuru wale wote walioamua kutuunga mkono katika kuwasemea mashehe wa Uamsho na katika kushajiisha tulichokiongea Juni 22 Diamond Jubilee. Tunaiomba tena kwa mara nyingine serikali kupitia ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP iwafutie mashtaka na kuwaachia huru mashehe hawa wa Uamsho. Ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kazi nzuri ambayo mara zote mmekuwa mkiifanya kwa ajili ya chama cha wananchi CUF. Kabla ya kumaliza taarifa hii na kuruhusu maswali, niwaombe nyote tusimame kwa dakika moja angalau kuwaombea mafikio mema wale wote waliopoteza maisha yao katika matukio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wale waliopata maafa Morogoro na Afrika Kusini katika jitihada za kulegeza vyuma vilivyokaza.